Yanga inaondoka na ushindi mkubwa wa mabao 2 dhidi ya timu ngumu kama Azam FC. Nyinyi kama uongozi mnajisikiaje baada ya ushindi huu?
Kwa sisi tunajisikia tuna furaha kwa sababu malengo yetu tulishawaambia wachezaji kwamba matumaini yetu makubwa ni kwamba tuchukue ubingwa mwaka huu. Tukawaambia wachezaji na tukawaambia benchi la ufundi. Benchi la ufundi na wachezaji wanatimiza malengo yao. Sisi kama utawala tunatimiza malengo yetu kwamba wale vizuri, wakae vizuri, wasafiri pamoja na kuweza kuwapa posho zao na mishahara kwa wakati. Ndio yanatekelezeka na unaona wanavyojituma. Lakini kikubwa zaidi ni mashabiki na wapenzi na wanachama wetu wanavyoisupport timu yao. Nyinyi wenyewe mmeona wanavyoisupport timu yao, tumepata ushindi. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba wapenzi, washabiki na wanachama waendelee kusupport klabu na pia kuweza kuwaomba wanachama nani, kuwaomba wachezaji pamoja na benchi la ufundi waendelee kutoa maelekezo ambayo yanakuwa yanaleta matokeo chanya kama ambavyo tumeyapata leo.
Ulikuwa unaonekana unashangilia kabla hata mechi haijaisha. Ni furaha ilizidi?
Mimi nishasemaga hata Zanzibar kwamba Simba watu wezi tukawapiga, nikasema kwenye ngao ya hisani Simba watu wezi tukawapiga, nikasema Azam ana miaka hata 10 haifiki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ana miaka zaidi ya 80, anawezaje kutufunga sisi? Na tumedhihirisha leo. Alafu sio kama umemfunga kwa magoli ya ndondokela, umemfunga alafu umeonyesha mchezo. Unapiga pasi 39 ya 40 goli la pili. Haijawahi kutokea nchi hii, mtu hajaniambie. Pasi ya 39 ya 40 goli. Goli la pili limekuja pasi ya 40.
Wana Yanga wanatarajia ubingwa msimu huu, ubingwa wa 28.
Kwanza napenda nichukue nafasi hii niwaambie wana Yanga waanze kuvaa suti, kila mechi yetu wavae suti, waache hata hizi jezi, tuvae suti.
Uwanjani suti.
Suti. Kwa sababu kila mechi tunashinda. Asiye na suti basi avae jezi. Kama una suti yako vaa suti. Hii ndio Yanga Afrika tunaoifahamu sisi.
Waambie mashabiki ambao sasa wanatarajia makubwa kutoka kwa Yanga msimu huu.
Kikubwa ni kwamba tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Tumeanza na ngao ya hisani, nataka ligi kuu ya Tanzania bara na pia nataka tuchukue kombe la shirikisho kwa maana ya FA. Haya ndio malengo yetu. Lakini otherwise tuna kikosi kizuri, tuna kikosi ambacho kinaweza kukupa matokeo wakati wowote, matokeo ambayo ni ya mafanikio. Na tumeanza kama unavyoona tangu ligi kuu imeanza, tumecheza mechi moja ya ngao ya hisani tukamfunga Simba. Hii ni mechi yetu ya 4 tumeshinda. Tunakwenda mechi yetu inayofuatia na wanajeshi wale, najua hii tunashinda, alafu tunaangalia msimamo wa kwanza nani na jirani yetu anashika nafasi ya ngapi. Sasa hivi jirani yetu anashika nafasi ya 7.
Okay, shukrani.
Asante, nashukuru.